Hello, karibuni kwenye chaneli hii ya Director Designs, na leo nitaenda kukuonyesha jinsi gani unaweza kutengeneza audio spectrum ndani ya Adobe After Effects. Audio spectrum hii itakuwa ni tofauti na zile ambazo nilishawahi kufanya nyuma, so tukae pamoja mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Nitaanza kwa create new composition, na kwenye new composition yangu nitaipa jina ya audio spectrum. Then kipimo cha upana nitaipa 1920 na cha urefu nitaipa 1080. Frame rate nitatumia hiyo 30 na kwenye dakika nitatumia 30 sekunde. Then okay. Baada ya hapo nitakuja nita-add vitu ambavyo nitaenda kuvitumia. So nitachukua picha yangu ya kwanza nitaidrag hapo, then nitakuja kuchukua muziki nitaidrag hapo pia. So nitachukua hii background nitaiweka hapa, ita fit direct. So cha kingine nitaenda nitakuja hapo new, nitatengeneza background, nitaweka solid color, then kwenye solid nitaweka rangi kama hii hapo, then K, then nitaidrag chini hii kwenye nitabonyeza hapa kuleta hii menu au mode. So nitakuja nita soft light au nitaanza kutafuta mode ambayo itakuwa ina layer solid setting. So nitafungua hapa, ingia kwenye hii utaona Okay. So nitakuja hapa kwenye effect and preset, nita search gradient ramp, then nita apply hapa chini, nita click, nitatafuta rangi ambayo nataka, nitaweka labda hii hapo, then chini nitakuja kwenye hapa. So hii tufanye nimepata background yangu ndo kama hiyo, penda iwe hivyo. So cha kufanya open opacity nitapunguza hivi. Okay, so nitazimaki hizi zote, nitalock kama hivyo. Baada ya hapo nitakuja kwenye project, nitachukua muziki wangu nitaweka chini. Baada ya kuweka chini, nitakuja hapa nita-add new solid. Baada ya kuadd new solid nitaweka okay. Baada ya kufanya hivyo, nitakuja hii ellipse tool, hakikisha umeselect hiyo. Nitakuja katikati, nitachora perfect circle, then nita click, nitaileta hapa. Kama hauna hii plugin inaitwa Animation Composer, nitakushauri uitafute kwa sababu ni ya free. Au nitakuwekea link hapo chini ui download. Then nitachukua anchor point mover, nita move anchor point yangu kwenda katikati, then nitakuja kwenye align window, nitaihakikisha iko katikati kama hivi. Then baada ya hapo nitakuja kwenye mask feather nitaweka 100. Okay, baada ya hapo nitakuja nita click, nitakuja kwenye animation presets, effect and presets, nitaandika audio spectrum, then nitaiplace hapa. Baada ya kuplace hivyo, kitu kinachofuata samani, nitakuja nitaset hii, nitaileta kwenye muziki wangu ambao nimeweka huko chini.
Then hapa nita set to mask. Then nadhani unaona audio spectrum tayari imetokezea, lakini nitaweka rangi ya white ili ione vizuri. White. Okay, then soft nitaweka 0, thickness nitaacha 3 kwa sasa hivi, au nitaweka 2. Baada ya hapo nitatoa kutoka kwenye digital nitaweka analog lines, then itakuwa kama hivi. Nitaizoom kidogo hapa, ikitakisogeza hapa, itakuwa kama hivi. Okay, so baada ya kumaliza hiyo nita click hiyo nini, hiyo layer, then nitabonyeza control D kuiduplicate, then nitakuja kwenye thickness nitaweka 1, then nita kwenye frequency band nitaweka zidisha kidogo kama hivyo, then maximum weight nitaweka, nitazidisha hapo kidogo, hapa nitaweka 100, itakuwa kama hivi. Yes, so baada ya kufanya hivyo tena nitarudia process ile ile, nitabonyeza control D kuiduplicate hiyo, then na kwenye hiyo sasa hivi nitakuja nitaipa, tuangalie hapa, tuje kwenye okay, nitaweka 70, tuone hiyo nitaweka 80. Yes, so baada ya kufanya hivyo tena nitabonyeza control D tena kuduplicate, then hii nitaishusha chini kama hivi katikati, then thickness nitaweka 3, then nitarudi hapa chini nitaweka size A, then hapa nitazidisha 20, then frequency band nitaweka nyingi sana, then maximum weight nitaweka hivi, then nitakuja hapa nitaweka digital frequency band, hakikisha umeweka nyingi sana yani ili ipoteze space. Yes, so kama hivyo. Kingine nitachofanya tena nita duplicate hii ambayo ni hii ya nje, duplicate control D, then nitakuja kwenye hapa nita set to digital. Baada ya kuset kwenye digital nitahakikisha yenyewe ina play size hii peke yake, then tuone yenyewe itakuwa hivi.
Sorry, hiyo tuachane nayo kwanza. Nitakuja hapa, nitakuja dotted, then thickness nitaweka 2 kama hivyo, then itakuwa kama hivi. Yes, then hapa nitaweka soft, nitaweka 5 kama hivyo. Then baada ya hapo, baada ya kufanya hivyo sasa, play tuone. Okay, so baada ya kufanya hivyo nita duplicate layer, I mean spectrum yoyote kati ya hizi. Control, no, nitakuja hapa, nitakuja center, nita click, then nitachora circle kama hivi. Hakikisha hujaselect chochote, njoo center, chora square, nani I mean rectangle kama hivi, then hapa set to none na stroke, weka hizo, weka ionekane kama hivi. Then baada ya hapo ilete eneo, chukua hii pan behind, click, hakikisha hii iko katikati, then njoo kwenye align, weka katikati kama hivyo. Baada ya kufanya hivyo, zoom kama hivi, ilete zoom, hakikisha iko katikati. Yes, kama hivyo. Then baada ya kufanya hivi sasa, okay, kinachotakiwa kufanya kidogo kama hivyo, then click hapo, njoo hapa add trim path, then fungua trim path. Trim path, njoo kwenye keyframe ya kwanza, set end yako weka 0 hadi keyframe, njoo kwenye second ya mwisho kabisa, second ya mwisho end yako weka hivyo. Then njoo kwenye eclipse, njoo kwenye eclipse path, kwenye stroke, njoo baada ya butt cap weka round cap. Then baada ya hapo animation itakuwa kama hivi. So cha kufanya kingine, nitafungua, nitakuja nitaweka ya kingine, nitaenda kuweka text ambayo itakuwa inatembea humu ndani. So Yenyewe hiyo kuna script ambayo nitakuwekea hapo chini. Ngoja kwanza nitachukua text tool yangu, hakikisha hujaselect chochote hapa, then nita click tu hapo, then hata usipoandika chochote nitaifungua kama hivi, itakuja text, nitakuja source text, nitashika alt kwenye keyboard, then nita click hapo, itafungua kitu kama hichi. Make sure umezima caps lock. Then nitakuja nita copy hizi text ambayo ni clock script ambayo nitakuwekea hapo chini, nita copy, then nitakuja nitaipaste home, control V kupaste, then nitapiga okay, then itakuwa kama hivyo. So labda text kama hujaipenda, nitakuja hapa nitaweka yangu Montserrat kama hivyo, then nitaka scale kidogo katikati kama hivyo. So itakuwa kama hivi. Okay. So kingine cha naweza nikasema vya mwisho sana kumalizia tu na kuweka, nitachukua hii shape, nitachukua hizi ambazo ni zina contain spectrum, nitakuja hapo nita pre-compose, nitasema spectrum, then hakikisha move all attribute under new composition, okay. Then baada ya hapo nitakuja kwenye effect and preset, nita search for fast blur, CC radio fast blur, apply. Then amount tapunguza. Kwanza nimesahau, make sure na duplicate hii layer, then ya chini wekea hiyo fast blur kama hivyo. So itakuwa inapiga hivyo kokon kon kokon kon kokon kokon kon, inapiga fast blur. Then nitachukua tena nita search for glow effect, glow, nitakuja nita apply tena chini hapa kwenye glow intense, nitaweka kama hivyo. Rangi nitachukua blue ambayo iko fulani kidogo. Amount punguza hivyo. So kitu kitakuwa kama hivyo. Sishangae ina load hivyo ni kwa sababu PC yangu ina load hivyo kwa sababu PC yangu haiko vizuri kwenye uwezo. So baada ya kumaliza hivyo, naweza nikasema kwamba okay, ngoja nimalize kwa kuweka kuzi combine hizi background BG, then okay. Then kwenye BG nita open position, nita alt click hapa, nitakuja hapa nitaandika wiggle, nitaweka bracket, open bracket, nitaandika 2,4 close bracket, then okay. Baada ya kufanya hivyo, manake finally kabisa tutakuwa tumepatikana na kitu kama hiki.
Okay. Asante kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa tutorial hii. Ulikuwa na mimi ndugu yako Director Imax. Tutaonana video inayofuata.